بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. يا أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake kutujalia kuiswali swala ya magharibi kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hichi. Kuna wengi ambao waliweka nia kwamba na wao wangeweza kushiriki kuiswali swala ya magharibi, lakini wakapatwa na dharura mbalimbali, ima wengine wakawa ni wagonjwa, ima wengine tayari wameshaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanajiandaa kwa ajili ya mazishi, lakini wewe umepewa fursa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukatoka ulikotoka ukaja kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hii ni neema. Lakini pia kuna ambao hawakuona umuhimu, wana uhai lakini pia sio wagonjwa, lakini hawakuona umuhimu wa kuacha majukumu yao wakaja wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wakaendelea na mambo yao, wakaendelea na shughuli zao, wakaendelea na mapumziko yao. Hawakuona umuhimu wa kuja kuiswali swala hii ya magharibi. Wallahi wewe kupewa neema hii unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao cha kheri, kikao cha kujifunza mambo ya dini, kikao cha kujifunza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, jambo ambalo tunasema mara kwa mara ni gumu sana katika nafsi za wanadamu. Yani mtu kukaa kwa ajili ya kupata thawabu, jambo hili analiona ni zito, ni gumu, anashindwa kabisa kuvumilia. Anaweza akatoka akaenda akakaa nje anapiga stori, anaweza akatoka hapa akaenda kuangalia mambo mengine ambayo hayana hata maana. Almuhimu ni kwamba nafsi huwa haipendi kukaa katika mambo ya kheri kama hivi. Lakini vile vile sheitani naye pia hapendi waona watu wanapata thawabu. Sheitani hapendi kumuona mwanadamu anapata thawabu, anapenda kumuona mwanadamu anapata madhambi na anakosa thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo hilo linamfurahisha. Kwa hiyo mtu anaweza akakaa darasani katika kikao kama hivi akashawishiwa na shaitani akaondoka na akaacha kukaa katika kikao cha kheri kama hivi. Kwa hiyo kule kujaliwa na Allah wewe kubakia katika kikao hichi, hii ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu Masail al-Jahiliya ya Sheikh Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala, leo tutaingia al-mas'alatu as-sabi'atu ashara ba'da al-mi'a, mas'ala ya 117 yenye kichwa cha habari kinachosema al-imanu bi ba'dhi ma unzila duna ba'dhi. Miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga, Mayahudi na Manaswara na washirikina, ni kuamini baadhi ya yale yaliyoteremshwa na kuacha kuyaamini mengine. Walikuwa wana tabia hiyo, wanaamini baadhi ya mambo, wanaamini baadhi ya aya, aya zingine hawako tayari kuziamini. Kwa hiyo wanakuwa wanaamini kwa kubagua bagua, kwamba aya hii naiona inaendana na mawazo yangu na fikra zangu, hivyo niko tayari kuitekeleza, na aya hii naona iko mbali na fikra zangu na iko mbali na mawazo yangu na inapingana na mawazo yangu, hii siwezi kuitekeleza. Hii ni sifa ya watu wakati wa ujinga. Mayahudi na Manaswara walikuwa wana tabia hii. Muislamu hautakiwi uwe na tabia hiyo, kuamini baadhi ya maelekezo na kukataa baadhi ya maelekezo, kukubali baadhi ya aya na kuzikataa zingine, kuamini baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzikataa hadithi zingine. Kuna watu wako namna hiyo mpaka hivi leo, kwamba suna hii nitaifanya, lakini hii ni nzito. Mafunzo haya ya Mtume nitayatekeleza, lakini haya hapana, haya mimi siyawezi kutokana na mazingira niliyokuwa nayo. Kwa hiyo mtu ili aweze kuitekeleza suna ya Mtume anaangalia mazingira yake. Sasa mazingira yatakusaidia nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hivyo miongoni mwa mambo waliokuwa nayo watu wakati wa ujinga ni al-imanu bi ba'dhi al-munazzal duna ba'd, kuamini baadhi ya yale yaliyoteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha kuamini baadhi. Asharhu Sheikh Fauzan anasema al-imanu bi ba'd al-munazzal min 'indi Allah 'azza wa jalla duna ba'dhi, kuyaamini baadhi ya yale yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha kuyaamini baadhi ya yale yaliyoteremka pia kutoka kwa Allah. Jambo hilo simatul yahudi wan nasara, hiyo ni nembo, hiyo ni sifa, hiyo ni alama ya Mayahudi na Manaswara. Walikuwa wana tabia hizo. Muislamu hautakiwi uwe na tabia hii ya Kiyahudi. Unachagua mafundisho, unachagua maelekezo, hili nitalitekeleza, lakini hili hapana. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lamma harrama Allahu alaihim, pale Allah alipowaharamishia juu yao an yaqtula ba'dhuhum ba'dha, kuuana wao kwa wao, kwamba ni jambo ambalo halitakiwi, au an yukhrijuhum min diyarihim, au kuwatoa baadhi ya watu katika majumba yao. Jambo hilo lilikatazwa na Allah. Wa an yufadu asrahum, na walikatazwa vile vile, waliharamishiwa kuwakomboa mateka wao. Faamilu biwahidatin min hadhihi alkhisali thalathi, wakafanya moja katika mambo haya matatu ambayo wameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wataraku albaqiya, na wakaacha yaliyobakia. Allah anawaambia, wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, nakumbuka pale tulipochukua ahadi ya wana wa Israeli. Ahadi gani? La ta'buduna illa Allah, msimwabudu isipokuwa mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie wema. Wa dhil qurba, na ndugu wa karibu muwafanyie wema. Wal yatama, na mayatima muwafanyie wema. Wal masakini, na maskini muwafanyie wema. Waqulu linnasi husna, nasemeni na watu maneno yaliyokuwa mazuri. Wa aqimu salata, na simamisheni swala. Wa atu zakata, na toeni zaka. Thumma tawallaitum, kisha mkakengeuka. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache miongoni mwenu. Wa antum mu'ridhun, na nyinyi mnayapa mgongo yale ambayo mmeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au na nyinyi mmeyapuuza na kuyaacha yale ambayo mmeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaendelea kusema, wa idh akhadhna mithaqakum, na kumbukeni pale tulipochukua ahadi yenu, la tasfikuna dima'akum, hamtomwaga damu zenu, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, na wala hamtozitoa nafsi zenu katika majumba yenu. Thumma aqrartum, kisha mkayakubali hayo maelekezo ya Allah mkayakubali. Wa antum tashhaduna, na hali ya kuwa nyinyi ni mashahidi. Thumma antum haulai, kisha nyinyi taqtuluna anfusakum, mnajiua nyinyi kwa nyinyi. Watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, na mnalitoa kundi miongoni mwenu kutoka katika majumba yao. Tadhaharuna alaihim bilithmi waludwan, na mnasaidiana juu yao, mnasaidiana katika masala ya madhambi na mnasaidiana katika uadui. Wa in yatukum usara, na ikiwa watakujieni nyinyi mateka, tufaduhum, mnawakomboa. Wa huwa muharramun alaykum, na hali ya kuwa jambo hilo limeharamishwa juu yenu. Wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum, na hali ya kuwa jambo hilo limeharamishwa juu yenu kuwatoa wao. Afatu'minuna biba'dhi alkitabi, hivi mnaamini baadhi ya hukumu? Hivi mnaamini baadhi ya kitabu? Hivi mnaamini baadhi ya aya? Watakfuruna bibadhi, na mnazipinga na kuzikufuru zingine. Sheikh Fawzan anasema tu'minuna bibadhi alkitabi, mnaamini baadhi ya maandiko. Wa huwa fidau al-asir, nacho kitu walichokikubali wao ni kuwakomboa watumwa. Watakfuruna bibadhi, na mnakufuru baadhi ya hukumu na maelekezo na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alqatlu, nalo ni jambo la kupigana. Watu wamekatazwa kupigana na kuuana, wao wakaendelea kupigana na kuuana.
Wal ikhraju min ad-diyari, na kutoana katika majumba. Fatastahilunahu, jambo hilo wenyewe wanaliona kwamba ni halali, wanalihalalisha jambo ambalo limeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema, fama jazau man yaf'alu dhalika, hayawi malipo kwa yule atakayeyafanya hayo, minkum, miongoni mwenu nyinyi, illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa atapata fedheha katika maisha ya duniani. Wa yawma alqiyamati, na siku ya kiyama, yuradduna ila ashaddi aladhabi, watarudishwa na wataingizwa katika adhabu kali zaidi. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa ni mwenye kughafilika kwa yale ambayo wanayafanya. Ulaika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah, hao ni wale ambao wamenunua maisha ya dunia kwa maisha ya akhira. Wameona akhira ni bora, wameona dunia ni bora kwa wao kuliko akhira. Fala yukhaffafu anhum al'adhabu, hawatapunguziwa wao adhabu, wala hum yunsarun, wala hawatanusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wataingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ni nini? Sababu ni kuamini baadhi ya maandiko na kukataa baadhi ya maandiko, kwamba hili tunalikubali na lakini hili hatuko tayari kulikubali. Hadha jazau man yu'minu bi ba'dhi alkitabi, hayo ni malipo ya mtu ambaye anaamini baadhi ya maandiko, wa yakfuru bi ba'dhi, na kuyakataa, bi ba'dhi al-akhar, na anayakataa na kuyapinga maandiko mengine. Lianna alwajiba al-imanu bilkitabi kulli, kwa sababu jambo ambalo ni la wajibu ni kuyaamini yale yaliyoko ndani ya kitabu yote. Wala ya'khudhu al-insanu ma yuwafiqu hawahu, na wala si ruhusa kuchukua mwanadamu yale ambayo yanaendana na matamanio yake. Wayatruku ma yukhalifu hawahu wa raghabatahu, na anaachana na yale ambayo yanaenda kinyume na tofauti, yanaenda tofauti na mawazo yake na matamanio yake na mapenzi yake. Hadhihi sifatu lyahudi, hii ni sifa ya Mayahudi, kuchagua maandiko, kuchagua hukumu, kuchagua mafundisho. Hii ilikuwa ni tabia ya Mayahudi, kwamba maandiko haya tuyakubali na haya tuyakatae. Na mambo haya hivi sasa yako kwa Waislamu, mambo haya yako kwa Waislamu. Mfano, hivi sasa watu wanapofunga ndoa, ndoa inafungwa vizuri Kiislamu, inafungwa vizuri msikitini, lakini watakapotofautiana utawakuta kwa balozi, utawakuta kwa mwenyekiti, utawakuta polisi, utawakuta mahakamani. Mbona wakati mnaoana mlioana mkiwa hapo msikitini, kwa nini hivi sasa mmekosana? Kwa nini msirudi msikitini? Hatuwezi tukarudi msikitini kwa sababu hizo aya sisi hatuzitaki. Sitaki mimi kuhukumiwa kwa aya wala kwa hadithi. Twende tukahukumiwe polisi, twende tukahukumiwe mahakamani. Vile vile unapokuja katika masala mazima ya mirathi, watu kurithiana kidini, jambo hili watu huwa wanalipinga na kulikataa, hasa mabinti, hasa madada, hasa wanawake wanapinga kabisa kurithi kidini, na wanaona kama vile dini na wadhulumu, wanaona kama vile dini haiwapi haki.
Wanaona kama vile dini inawapendelea wanaume, kwa sababu Allah anasema, anakuhusieni Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na watoto wenu. Mtoto wa kiume atapata mara mbili ya mtoto wa kike katika mirathi. Mtoto wa kiume anapata mara mbili ya mtoto wa kike, na watoto wa kike hawataki hili, wanataka wapate sawa kwa sawa. Lakini sheria ya Allah ina uadilifu mkubwa sana. Yaani mtoto wa kiume kuambiwa achukue mara mbili, sheria ya Allah, Allah aliyetuumba anajua majukumu ya mtoto wa kiume. Ndiyo maana akataka mtoto wa kiume achukue mara mbili ya mtoto wa kike. Mtoto wa kiume ana majukumu mengi. Mtoto wa kiume anapooa anatoa mahari. Mtoto wa kiume anapooa anatoa mahari. Mtoto wa kike anapoolewa anapewa mahari. Lakini pia mtoto wa kike huyu anaweza akaolewa, akaenda kwa mume, akaishi na mume, ikafikia mahala wakakosana, akarudi nyumbani. Bila shaka atarudi kwa kaka, atarudi kwa kaka yake, na kaka yake ndiye atamsimamia matumizi yake, atamsimamia chakula chake, atamsimamia kila kitu. Ndio maana sheria imeona majukumu ya mtoto wa kiume na ikampa mirathi mara mbili ya mtoto wa kike kutokana na majukumu aliyokuwa nayo. Leo watoto wa kike wanaona sheria ya Kiislamu inawaonea, hivyo hawako tayari wao kugawana mirathi kwa utaratibu huo. Watataka waende mahakamani, na wakifika mahakamani ili waweze kugawiwa mirathi sawa kwa sawa. Kwa baadhi ya hukumu wanazikubali, baadhi ya hukumu wanazikataa. Kwa hiyo haya mpaka hivi sasa yapo katika jamii yetu. Kujua kwamba yako, wewe angalia masuala mazima ya mirathi. Ni nani ameona, yawe ni katika masiku ya nyuma sana au katika masiku ya hivi sasa, nani ambaye ameona watu wanagawana mirathi Kiislamu? Jamii haitaki kabisa. Lakini unapoeleza labda swala, wako tayari wataswali, wako tayari watafunga, lakini swala la mirathi hawako tayari kugawana mirathi kwa kupitia kitabu cha Allah, kugawana mirathi ya kidini watu wanakataa. Lakini jambo ambalo ni la wajibu kwa mtu mwenye imani, anatakiwa kuamini sheria zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwepo mirathi. Hadhihi sifatul yahudi, hii ni sifa ya Mayahudi, kuamini baadhi ya hukumu na hukumu zingine kuzikataa, kuziamini baadhi ya aya na aya zingine kuzikataa, kuamini baadhi ya hadithi na hadithi zingine kuzikataa. Tabia hii ni tabia ya Mayahudi. Muislamu hautakiwi uwe hivyo. Wa min hadha hadharahum min kulli man ya'khudhu min alkitabi ma yuwafiqu hawahu wa yatruku ma yukhalifu hawahu. Na hapa amewatahadharisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwatahadharisha watu kuchukua katika kitabu cha Allah, watu kuchukua baadhi ya aya, watu kuchukua baadhi ya hadithi na kuzikubali kwa sababu tu aya hizo na hadithi hizo zinaafikiana na matamanio yao na hawa zao na fikira zao na mawazo yao. Wayatruku Na Allah akawatahadharisha wale ambao wanaacha ma yukhalifu hawahu, zile aya na hukumu na hadithi ambazo zinakwenda kinyume na mawazo yake, anaziacha na kuzitelekeza. Wamepewa matahadharisho na Allah subhanahu wa ta'ala wasifanye hivyo. Wa fil ayati al-ukhra, na katika aya nyingine Allah anasema afakullama ja'akum rasulun, hivi kila alipokuwa anakujieni mtume, bima la tahawa anfusukum, na jambo ambalo halikubaliwi na nafsi zenu, istakbartum, mnakuwa na kiburi. Fafariqan kadhabtum, fafariqan kadhabtum, kundi miongoni mwa makundi ya hao mitume wa Allah mnawakadhibisha, mnakadhibisha kundi miongoni mwa makundi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fariqan taqtuluna, na kundi lingine mnawaua. Walikuwa wanafanya hivyo kwamba huyo mtume amekuja na jambo ambalo haliendani na sisi, huyo mtume amekuja na jambo ambalo hatulikubali, watampinga. Na wakiona wamempinga na bado anaendelea na mambo hayo, wanamuua kabisa. Kwa nini wanamuua? Wanamuua kwa sababu anakuja na mambo ambayo hayaendani na wao, anakuja na mambo ambayo wao hawayataki, wanaamua kumuua. Ai idha jaahum rasulu, pindi wanapojiwa na mtume, bima yuwafiqu ahwaahum, mtume akawajia na jambo ambalo linaendana na matamanio yao na fikira zao na mawazo yao, qabiluhu, wanalikubali jambo hilo. Wa idha jaahum bima yukhalifu ahwaahum, na mtume anapowajia wao na jambo ambalo linakwenda kinyume na mawazo yao na fikira zao, rafadhuhu, wanalikataa jambo hilo na kulirudisha, kwamba hili hatuko tayari kulifuata kwa sababu haliendani na sisi. Thumma yakunu mawqifuhum maa hadha rasuli, kisha unakuwa msimamo wao, kisha inakuwa mawqifu yao pamoja na mtume huyu alladhi jaahum, mtume ambaye amewajia wao, bima la, mtume ambaye amewajia na jambo ambalo bima la, jambo ambalo wao hawakubaliani nalo, jambo ambalo wao hawaliafiki. Imma an yukadhibuhu, imma wamuue, imma wamkadhibishe kwamba bwana, sisi hatuko tayari kufuatana na mambo haya na hizi sheria zako na maelekezo yako tumeyakataa. Wa imma an yaktuluhu, na imma wamuue, waliyadhu billah, na Allah atukinge na hilo. Kwa hiyo wao walikuwa mtume anapowajia na jambo ambalo jambo hilo linaendana na wao na linaendana na fikira zao, linaungwa mkono na akili zao, jambo hilo watalikubali. Lakini mtume akiwajia kwa jambo ambalo haliendani na fikira zao na mawazo yao, wanalikataa. Na maukifu yao, msimamo wao unakuwa lile ambalo wao hawalitaki, ima watalikadhibisha na kulikataa, au ima watamuua yule ambaye amekuja na ujumbe huo. Wa fi hadha idhatun lilmuslimina, na kwa hili basi iwe ni mawaidha kwa Waislamu, Alla yafalu mithla fi'lihim, wasifanye mfano wa matendo yao, kwamba wasiwe wanapima mambo na kuangalia mambo kwamba hili linatekelezeka na hili halitekelezeki, tunalikataa. Waislamu wasifanye hivyo. Fayusibuhum mithlu ma asabahum, ikawa ni sababu ya kupata Waislamu kile kilichowapata Mayahudi na Manaswara. Walifedheheka katika ulimwengu huu na kesho akhera wanasubiriwa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu hawatakiwi wafanye mambo hayo. Waislamu hawatakiwi wawe hivyo, kwamba baadhi ya hukumu wanazikubali na baadhi ya hukumu wanazikataa. Waislamu wasifanye hivyo. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga ni kule kuamini baadhi ya aya na kukataa baadhi ya aya, kwa sababu wao wanakubaliana na kile ambacho kinakubaliana na akili zao na wanakikataa kile ambacho kinakwenda kinyume na akili zao. Almas'alatu thaminatu ashara ba'da al-mi'a.